Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na shabiki hapa Young Africans, lakini pia mwanachama influencer klabu ya Young Africans anaitwa Chief KIZENGA. Tunazungumza vitu vingi sana kuhusu klabu yao, na tumeona siku ya jana wamemtambulisha kocha mkuu kutokea pale nchini Afrika ya Kusini anaitwa Manqoba Mngqithi ambaye ameshahudumu katika vilabu mbalimbali. Mojawapo ya mafanikio ambayo ameyapata ni ubingwa wa CAF Champions League, na pia ameshawahi kuhudumu kwenye vilabu kama Red Arrows, Mamelodi Sundowns na vilabu vingine vingi sana pale Afrika ya Kusini. Tunazungumza mengi sana, mimi nikiwa na Chief KIZENGA. Pia una nafasi ya kuachia maoni yako hapo chini kwenye comment, ikaa vizuri kabisa. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana on Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Dhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi zao zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint ambazo pekee zinapatikana pale. Ukihitaji rangi kama aina ya 2K, NC, High Gloss, Hardener, Tina, Putty, Standard, zote kutoka pale kampuni ya Advanced Automotive Paint zinapatikana KP Auto Color. Wanachanganya rangi pia kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe kama mpaka rangi magari au unamiliki garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, kazi yako ionekane bora, fika pale KP Auto Color. Unamiliki gari unahitaji rangi original ambayo itadumu kwa muda mrefu na itakuwa ina ubora wa hali ya juu, basi fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town, watu kwa udhamini mnene sana. E bana, niko na Chief KIZENGA. Weekend hii iko poa sana kwake baada ya Young Africans kutambulisha kocha wao mpya ambaye anabeba au anachukua mizigo ya kocha Pedro Gonçalves tunasema, kwa sababu kocha Moalin alikuwa ni kocha ambaye anakaimu, akawa kocha mkuu kwa kukaimu, lakini ambaye ametoka ni Pedro Gonçalves. KIZENGA, vipi kaka?
Fresh kabisa mzee.
Zuka kabisa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa tunapumua, mengine tunamwachia yeye mwenendo wake.
Bwana, Young Africans jana mmetu surprise, na pia hata Young Africans pia mashabiki na wanachama mmekuwa surprised na utambulisho wa kocha mpya pale Jangwani, anaitwa Manqoba Mngqithi. Jina yake kidogo gumu, inawezekana nikawa nimepatia au pia ikawa niko wrong. Kwenu nyewe mmepokeaje usajili huu wa kocha mpya pale Jangwani? Na kizuri klabu imeposti kabisa ile CV yake na makombe ambayo amechukua, na tukiona ni moja kati ya kocha ambaye mwenye mafanikio barani Afrika kwa sababu makombe makubwa pia amechukua ya CAF.
Kwanza ni upongeze uongozi wangu wa klabu yetu ya Young Africans kwa kuweza kutuletea kocha ambaye hao ndo wanafahamu mazingira yapo vipi, na staili ambayo umeitumia kipindi hiki ni staili mpya ambayo mtu yoyote ambaye anajua kabisa Yanga sasa hivi kule wameamua. Ule usemi ule aibu utaona wewe, nimeanza kuelewa maana yake nini. Kweli safari hii hatucheki na kima, ila nina imani kabisa huu ujio wa huyu bwana Manqoba Mngqithi, maana jina lake leo kama mitishamba, ila tutajitahidi mpaka tutalifahamu vizuri. Pitso Mosimane, na imani kabisa atakuwa anahusika kwa 100% kwa sababu rais wetu ana urafiki mkubwa sana ule kocha, na mambo mengi sana kuhusu klabu yetu huwaga wanashauriana kwa vitu vingi sana. Kwa nadhani ni msifu Engineer Hersi pamoja na kamiti yake. Pia sisi kama mashabiki na wanachama tumempokea, tutamsapoti kadiri ya Mwenyezi Mungu atakavyomjalia. Kikubwa sasa nadhani mipango mizuri imeshapangika na nina imani kabisa kuelekea kocha huyu ujio wake, vitu vingi ambavyo vinavyoendelea vitakuwa vimeshakamilika. Ila kilichobakia sasa hivi ni kushusha tu vyuma kimoja baada ya kingine. Nadhani kabisa Engineer Hersi ni kiongozi ambaye ana uweledi mkubwa, mwenye IQ ya mpira. Sisi tunachoweza kumwombea ni kitu moja, tunamwombea afya njema na Mwenyezi Mungu azidi kumweka sana GSM, maana yeye pamoja na Engineer Hersi hawa ndo ambao wamekumbatia furaha yetu wana Yanga wote duniani.
Hii inaleta tafsiri gani kwenu Chief KIZENGA? Dirisha la usajili limefunguliwa, moja kwa moja mnaanza kutambulisha kocha mkuu kabla ya wachezaji.
Maana yake ni kwamba hapa kwanza wameweza kukata ngebe wale wachambuzi njaa au wachambuzi nzala. Maana kuna wachambuzi wale ambao hawaipendi klabu yetu normally kutoka moyoni mwao. Yaani wanadhihirisha kabisa wao ni wako against sisi. Kwa hiyo maana yake cha kwanza, tafsiri ambayo iliyokuja, Klabu yetu imejipanga kwanza, wameanza na baba afu atafata mama na watoto wake chini. Nadhani hii ni tafsiri kwamba kuelekea msimu mpya usajili unaokwenda kufanyika maana yake utakuwa uko chini ya kocha mkuu. Maana angeanza kuleta vyuma mmoja baada ya mwingine, yangekuja maswali mengi. Tutaendelea na mwalimu au kuna kocha mpya ambaye atakuja baadaye aseme wachezaji hao ameweza kusajiliwa na watu wengine. Kwa nadhani sasa vyuma vyote vinavyotoa Jangwani kutokea sasa hivi, maana yake 100% benchi la ufundi litakuwa limehusika kwa ajili ya mipango yote ya Yanga Afrika kuelekea msimu mpya wa ligi pamoja na klabu bingwa Afrika. Kwa nadhani picha ambayo nilioipata mpaka sasa hivi inakwenda kutengenezwa Yanga imara, Yanga ambayo itakwenda kutupa furaha wana Yanga kiasi cha kwamba sasa msimu ujao tutakuwa tunapata sana kisukari au kama hospitalini tutakuwa tunatibiwa sana maradhi ya raha kuliko maradhi ya karaha.
Chief KIZENGA, kocha Manqoba Mngqithi yeye ana mafanikio mbalimbali na amepita moja kati ya vilabu vikubwa sana, tukiona vilabu ambavyo vyenye mafanikio. Moja ya klabu ambayo amepita pia ni Mamelodi Sundowns ambaye ndio bingwa wa CAF Champions League msimu huu ulioisha. Kwa hiyo ninapa tafsiri gani yeye kuwa moja kati ya mafanikio yake yeye ni kunyanyua vikombe, na tumeona vikombe vingi vya Afrika pia akiwa amehusika kwenye vilabu mbalimbali. Labda inawapa picha kuelekea msimu unaofuata CAF Champions League, mmedhamiria kufanya kitu kikubwa au pengine kutaka ubingwa wa Afrika?
Kwanza ukikaa karibu na uwalidi na wewe lazima utanukia. Haitakuja hata siku moja unamuona kijana wako kutwa anatembea na mwizi alafu naye asianze kuwa na vitendo vya design yake. Maana yangu ni nini? Kocha kama huyu kutokana na timu aliotoka, kwanza kabisa kala ya ile timu ni rangi ya njano. Kwa hiyo manake njano na njano yetu ya sisi Yanga vinakinzana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ana vinasaba vya mafanikio na timu yoyote ambayo inayovaa rangi ya njano. Kwa hiyo kuelekea Champions League, kutokana na mafanikio ambayo ameyapata huyu kocha, tafsiri yake ni kwamba tutakwenda kuwa na kocha ambaye ana uzoefu wa mechi nyingi za Afrika, ana uzoefu wa kucheza CAF Champions League na ana uzoefu wa mechi mbalimbali zenye pressure na ambazo hazina pressure. Kwa hiyo nadhani sasa sisi kama wanayanga na wanachama, kazi yetu sisi ni moja tu, kuendelea kuwasapoti viongozi tuliokuwa nao madarakani, kuendelea kuwasapoti wachezaji watakaoletwa na walobakia, kuendelea kuwasapoti kila aina ya mtu ambaye unajua huyu katika mafanikio ya klabu hii ya Yanga anastahili kudeserve kwenye kuchangia moja ama kitu kingine. Kwa hiyo sasa nadhani kuelekea msimu wa CAF Champions League, Mwenyezi Mungu tunamuomba sana atujalie kikosi chetu ambacho kinachoenda kusajiliwa kiwe kikosi imara, na kila mchezaji ambaye atakayekuja kwenye klabu yetu Allah aweze kumsaidia pia aweze kuwa na nyota na timu yetu. Maana sasa hivi bana kwenye mpira inawezekana ukaenda ukamleta Cristiano Ronaldo aje kucheza Yanga, kumbe nyota yake haipo kwenye mfumo wa kucheza klabu ya Yanga. Utakuta nyota yake na ashiria kwenda kwenye vilabu vingine. Kikubwa kuelekea kwenye klabu bingwa Afrika, nina imani kabisa kupitia kocha huyu ambaye tulomtoa kwenye sehemu ambayo ya makombe na mafanikio makubwa, atakwenda kuibadilisha klabu ya Yanga kwenda kuwa klabu tishio Afrika Mashariki, tishio na Afrika nzima kwenye CAF Champions League. Nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huenda msimu huu unaoanza mpya wa Yanga tutakwenda kupata mafanikio makubwa sana kwenye CAF Champions League. Ndani ya ligi hii nadhani tumedeserve na tumedemand kila eneo, kila aina ya makombe tumeweza kubeba. Lakini mpaka sasa hivi deni kubwa lilobakia lipo CAF Champions League. Na ndio maana GSM pamoja na Engineer Hersi wanapambana sana kwa ajili ya kuipambania klabu hii, lengo na mazumuni iweze kupata kikosi imara, iweze kupata benchi la ufundi ambalo liko imara, ili kesho na kesho kutwa Yanga iweze kuimbwa Afrika nzima.
Kocha wa mafanikio Young Africans imeanza naye kumtambulisha. Kwenu nyinyi inawapa picha gani kuelekea dirisha hili la usajili kubwa?
Yes, baada ya kumwona kocha wa mafanikio kama yule, na jana nilijaribu kuangalia interview yake pale South Africa wakiwa wanamsifu na kumwambia sasa umetoka kwenye ligi yako ya South Africa unakwenda kukutana na big club pale Tanzania ambayo Yanga Afrika. Sasa nadhani alitoa majibu, kwanza yeye mwenyewe ana ndoto kubwa na klabu yetu, hilo Mwenyezi Mungu amjalie. Cha pili, kuelekea kwenye usajili wa dirisha hili kubwa, nina imani atatuletea vyuma vyenye uwezo mkubwa wa kuweza kuhandle hii klabu na kuifanya kuitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Nadhani South Africa kuna wachezaji wengi ambao wana uwezo na mataifa mbalimbali, yeye kutokana na uwezo wake aliokuwa nao, vile vile nadhani katika ligi ya South Africa hataweza kuja peke yake hapa, atatuletea kiumbe ambaye mwenye uwezo wa kuweza kumsongesha sehemu moja ama nyingine. Mfano mdogo labda kama kipindi kile tulivyokuwaga na Nabi, Nasreddine Nabi, Baada ya kutoka kwenye klabu hii kwenda klabu nyingine, utakuta kama alikuwa anampenda sana Feisal Salum Feitoto, angependa kufanya naye kazi kila sehemu anayokwenda. Nina imani bwana huyu Nguba Sunkisi, jina lake hivyo hivyo utaendelea mpaka tutalizoea. Atakuja kutuletea mchezaji mmoja kutoka Afrika Kusini ambaye atakuja kuifanya klabu yetu pia iweze kwenda juu. Nadhani kwenye klabu yetu mchezaji wa kwanza kuja alikuwa Skudu Makudubela. Skudu Makudubela ndio aliyefungua njia ya wa South Africa kuanza kugundua Tanzania kuna vilabu vya aina gani. Amekuja Skudu, nadhani wameanza kuja wachezaji mbalimbali, na nina imani kupitia kocha huyu ningependelea sana msimu huu tuwe na mchezaji raia kutoka South Africa, naye aje kuweza kutupa motisha baadhi ya wachezaji waliokuwa katika nchi yetu, nao waweze kuhendo baadhi ya mambo.
Nimekuwa naona nikipita katika tetesi, lakini pia hata mashabiki wa Yanga wanavyozungumza wakiongea kwamba inawezekana msimu huu mkatoa wachezaji wengi wa kigeni takriban watano mpaka sita kuachana nao na kuleta vyuma vipya. Kwako pengine kama shabiki lakini pia mwanachama wa Young Africans, haikutishi kwamba msimu huu kama unaondoa wachezaji wengi unaenda kujenga timu upya?
Mimi haiwezi kunitisha kwa sababu nina experience na history. Kwa sababu msimu wa 2022 kwenda 23 klabu ya Yanga iliweza kuleta wachezaji wapya tupu takriban 9 wa kigeni. Walikuwa kina Fiston Kalala Mayele, kina Moloko na kadhalika. Ni watu ambao wamekwenda kuibadilisha klabu yetu na kuwa klabu ambayo inaimbwa Afrika nzima. Alikuja Fiston Kalala Mayele hapa, kipindi anaingia katika nchi ya Tanzania, kila mtu alikuwa anamchukulia poa na kawaida. Nadhani hii klabu yetu sio mara ya kwanza, ilishawahi kuondoa wachezaji karibu 16 tukaanza upya, na baada ya hapo wale wachezaji wakaja wakaungana na wakawa kitu kimoja. Kwa nadhani baada ya hili zoezi, mimi mwenyewe binafsi ningekuwa kwenye ushauri wa benchi la ufundi, wapo wachezaji wengi sana, karibu 10, yaani 10 hao sote wa kimataifa na plus wa kigeni na wa ndani. Tunapaswa wote kidogo tuachane nao, ikiwezekana wenye mikataba wapelekwe kwa mkopo, na ambao wameweza mikataba yao watupunguzie kidogo ekaeka, kwa sababu msimu wa uliopita tulikuwa na timu moja ambayo ilikuwa unga unga sana, kusema ukweli, kwa sababu unajua kabisa timu yetu ilikuwa kauka ni kuvae. Yani
Mnazungumza ukweli baada ya ligi kuisha.
Ligi imeisha, tunaongea ukweli. Tulikuwa na timu kauka ni kuvae. Wewe Yanga inaenda kucheza mechi, baada ya hapo unaanza kumwaza Azam au Simba Sports Club, unaenda kukutana na timu ya design hii. Tulikuwa tunashinda kutokana na uwezo na ukubwa wa klabu yetu na sisi mashabiki kupambania klabu yetu nje ya uwanja. Ila kwa timu ambayo ilikuwa yenye ushindani mkali last season tulikuwa tuna timu ya kawaida sana. Tulikuwa tumepitia mambo mengi na wengi waliokuja kwenye klabu yetu wengi walifeli. Kwa nadhani kuelekea msimu mpya, uongozi wetu wa kupitia Engineer Hersi, nina imani utakwenda kutuletea wachezaji waliokuwa bora, wenye uwezo wa kuweza kuipambania nembo ya Yanga Afrika. Lengo na mazumuni kuelekea kwenye haya mashindano mbalimbali tutakayoshiriki msimu huu, tutakwenda kuonyesha maajabu ambayo yamepitiliza sana.
Sawa sawa. Umesikia vitu vingi sana ambavyo tumezungumza, na tuachie comment yako hapo chini, kuanzia vile ambavyo Young Africans imemtambulisha head coach ambaye anakuja kuchukua nafasi au mikoba ya kocha ambaye amepita Pedro Gonçalves. Maoni yako ni yapi kwa CV ambayo umeiona pia klabu ya Young Africans imeweka? Hayo ilikuwa ni maoni ya Chief KIZENGA. Wewe maoni yako pia tuwekee hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, JR Mtita TV. KP Auto Color wanatupa udhamini mnene sana. Unahitaji rangi bora popote pale ulipo mkoani, watakutumia kwa uaminifu mkubwa. Namba zao zipo mwishoni hapo kwenye tangazo. Pointi ya msingi, tembelea Instagram page yao ujionee bidhaa mbalimbali kupitia @kp_auto_color. Bwana, hawa jamaa bwana wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paints. Yaani rangi zao hizi kama unahitaji 2K, NC, Hardener, Tina, Standard Putty, zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Wana mix color kwa kutumia kompyuta, yani hapo wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila makosa. KP Auto Color on Instagram @kp_auto_color.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni Original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.